Nimefika hapa tena. Na leo hii nimekuja hapa kama mwakilishi ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Asubuhi ya leo Mheshimiwa Ruto alinieleza kwamba nikifika hapa Tinga Moja niwaleteni salamu zake. Mheshimiwa Rais Ruto akaniambia kwamba yeye anapenda sana na hivi karibuni atawatembelea. Kisha wangapi watakaribisha Mheshimiwa Rais? Very good. La pili, mimi sio mgeni hapa. Kama mjuavyo, mimi niliishi hapa bado niko sana hapa. Mwaka 2000 hadi mwaka 2007. Mimi nilikuwa mkaaji wa hapa Malakisi, hapa Machakha, Tangara, Kabukara, Lwandanyi, Bulo. Mimi wenu. Wakati nilikuwa nafanya kazi na kampuni ya BAT, nyinyi mlinisaidia sana. Mlinisaidia sana na mkanipatia baraka. Nilipotoka hapa miaka michache, alafu nikawa bunge. Nikaenda bunge terms tatu. Mimi niliingia bunge safari moja na Mheshimiwa Waluke. Nikawa bungeni kule na Mheshimiwa Waluke hadi mwaka uliopita wakati niteuliwa niwe waziri. Nikaacha Mheshimiwa Waluke kule bungeni, yeye pamoja na Mheshimiwa John Makali. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Sirisia mko na bahati sana, kwa ajili huyu mbunge wenu ni mtu mkakamavu, ni shujaa, ni shupavu na anajali maslahi yenu, anajali maslahi yenu. Nimefurahi sana wakati nimefika hapa nikapata wananchi wamejitokeza kwa wingi sana, na hiyo ni dhihirisho. Hiyo inamaanisha ya kwamba la kwanza mnapenda mbunge wenu, na vile vile inamaanisha ya kwamba mko na hamu na maendeleo. Hamu mnayo, hamuna? Mheshimiwa Rais Ruto ametoa kauli, amekata kauli tayari ya kwamba mambo ya maendeleo sisi mawaziri wake tukiyatekeleza, tunayatekeleza bila ubaguzi wala mapendeleo wowote. Mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto ya maendeleo inajumuisha kila sehemu ya Kenya. Mjue ya kwamba nyinyi wananchi wa Tinga Moja mko ndani ya mpango ya Mheshimiwa Rais, mpango ya maendeleo, hasa mambo ya nguvu ya umeme au stima. Hii sehemu, hii eneo imekuwa kwa giza tangu tupate uhuru. Kweli sio kweli? Mimi wakati nilikuwa nafanya hii area, pesa piga ya BAT ikifika saa 12 natoroka na giza ili giza isinipate, kwa sababu hatukuwa na stima hata kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha Mheshimiwa Rais Ruto kushika hatamu ya uongozi, ndio ili kila Mkenya ajihisi kama Mkenya kamili. Tumekuwa na serikali nyingi na vile vile tumekuwa na marais wengi sana katika hii nchi ya Kenya, na lakini hatujawahi kuwa na rais ambaye anafikiria vile Mheshimiwa Rais Ruto anafikiria ya kwamba ili nchi isonge mbele lazima kila sehemu ijumuishwe, si ati wengine wanaenda mbele na wengine wanabaki nyuma. Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba hakuna Mkenya, hakuna kabila, hakuna sehemu itabaki nyuma wakati Kenya inasonga mbele. Ndio sababu leo natoa hakikisho ya kwamba mimi hii haitakuwa mara yangu ya mwisho kufika hapa. Nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa na huyu Mheshimiwa Waluke ili nihakikisha ya kwamba hizi miradi zimekamilika. Mwaka wa fedha tuliofunga mwezi wa Juni mwaka huu, Mheshimiwa Rais na serikali yake waliweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.8 bilioni kwa hii kaunti ya Bungoma kwa ajili ya kuunganisha stima. Vile vile hii constituency ya Sirisia ikapewa shilingi 228 million kuunganisha 2500 households kwa stima. Ni mpango, ni lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto, ni lengo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kila kijiji ikiwezekana iwe na stima, na ikiwezekana zaidi kila boma, na zaidi ya zaidi kila nyumba, ili Wakenya wapate nafasi ya kufanya biashara ndogo ndogo na wajiendeshe kimaendeleo na kiuchumi, ili mapato yao yaongezeke. Vile vile umeona ya kwamba Mheshimiwa Rais hashughulikii mambo ya stima peke yake, hata mambo ya kilimo. Hii kaunti ya Bungoma ni kaunti ya kilimo. Ni kilimo cha maziwa, kilimo cha mahindi, kilimo cha tombako na kilimo cha miwa. Mheshimiwa Rais ametoa mikakati, amenyorosha mambo ya ukulima wa miwa. Na hivi sasa napoongea, kiwanda cha Nzoia ya miwa inanguruma. Inanguruma chini ya management mpya, na wakulima wanalipwa pesa yao baada ya siku 7 yake. Wakulima wa miwa wanalipwa pesa zao baada ya 1 week only, na wafanyikazi wote ambao walichukuliwa wanalipwa mshahara yao kila mwezi bila kuchelewa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hii sekta ya miwa itabadilika na itakuwa kubwa zaidi kuliko vile iliyoko sasa. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais Ruto. La mwisho, ili nchi isonge mbele lazima wananchi wawe na umoja. Ndio sababu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Ruto pamoja na hayati Baba Raila Amolo Odinga kwa kuamua kwa hiari yao kuungana pamoja na kuunganisha nchi ili nchi isonge mbele. Wakati Baba Raila alikuwa anaaga dunia, alikuwa ametuonyesha barabara, barabara ya kisiasa ya kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Ruto. Na vile vile sehemu hii mnajua ya kwamba sisi tunamheshimu sana Papa wa Roma. Papa wa Roma, Spika Moses Masika Wetangula. Huyu alikuwa mkubwa wangu kule bungeni. Kule bungeni Mheshimiwa Wetangula alikuwa spika na mimi nilikuwa kiongozi wa walio chache. Mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio kule bungeni, na Weta akiwa spika. Tukafanya na yeye kazi na ni kiongozi ambaye sisi tunamheshimu sana. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na yeye tukifuata hiyo barabara moja ya maendeleo, tukiwa na hawa viongozi Mheshimiwa Waluke, Mheshimiwa Makali na Mheshimiwa Deputy Governor akiwakilisha Governor Ken Lusaka. Kwa hiyo wananchi, jambo la muhimu lazima tuungane. Tuungane bila kujali mambo ya kabila, mambo ya rangi, mambo ya jinsia, sawa sawa, au mambo ya dini. Tujue ya kwamba sisi sote ni wana Kenya. Tuungane, tuendelee mbele tukiwa kitu kimoja. Na nimefurahi sana ya kwamba hii area ya Sirisia, hii Bungoma County, mmekata kauli tayari. Mmeamua ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto anamaliza vipindi vyake viwili vya uongozi kama viongozi wengine ambao walikuwa mbele yake. Sisi tunaunga hiyo mkono kikamilifu. Nataka wananchi wa Nyanza na wananchi wa Western Kenya wote waungane nyuma ya Mheshimiwa Rais Ruto, wamrudishe amalize tamu yake ya pili ili tusonge mbele. Ili tusonge mbele. Wangapi wanasema ya kwamba two term? Nisikie nao nione, nao nione, nao nione. Hapa nimeona vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapa Malakisi. Naona Joseph Makulia, huyu alikuwa kijana wangu ya kompyuta ya ofisi Malakisi. Siku hizi anafanya na Mheshimiwa Waluke.
Vile vile nimeona Maurice Amo. Huyu Maurice Amo nilifunza yeye kazi ya tumbaku. Yeye pamoja na ndugu yake mkubwa Bwana Jack. Hawa ni vijana shupavu sana. Mimi niko na urafiki kubwa na nyinyi. Wakati ule nilitoka hapa bila kupata msichana, lakini sijazoeka. Nimezoeka kweli? Sijazoeka. Sasa nimerudi. Sasa chezeni kama nyinyi. Unasikia? Chezeni kama nyinyi sasa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Haya, umesikia hiyo? Hebu nione salamu ya kama lisowekesia ta aboli abundu ano. Salamu ya Ruto president wetu, nione salamu iko. Salamu. Hebu nione salamu ya Ruto ya Mheshimiwa Waziri amupelekee hiyo. Yes. Sasa kumina mwaulile. Kwa vile tunaenda project ingine kule Sirisia Malinda. Mtakaa tu mlekhalano. Ne sasa khola ta sikila waziri akhakalukha acha Kisumu kwa ajili ya mvua ndege mwikhale ndole Sirisia khumale.